Na baraza la wazee wa Samburu limetoa wito kwa wazee katika kaunti ya Samburu kuungana na kuleta amani miongoni mwao pamoja na jamii zingine kwa ujumla. Mwanahabari wetu Aisha Sef ana taarifa zaidi.
Wakizungumza eneo la Kisimu walikotangamana kujadili masuala ya jamii ya Wasamburu, wazee hao wameeleza kuwa amani na umoja utawezesha kuunganisha jamii zote zinazoishi Samburu pamoja na kaunti za Isiolo, Marsabit na hata Laikipia.
Hao wazee unaona wametoka sehemu mbalimbali. Hiyo kitu ndio umetuleta sisi hapa, viongozi wa kanisa pamoja na wazee tu wale ya nyumbani, ili kutafuta amani. Kwa hivyo umoja ndio umetuleta hapa, si siasa ingine. Tumekuja kwa umoja ili tunaomba hata mandugu zetu wote wale wanasikia hata hii sauti, tukuje tuwe kitu moja, sababu division haiwezi leta amani katika mahali.
Pooki enkop tenkarna naata engolon e Yesu. Naa ikure ororei leseriani taata ele osho Nkai.
Kulingana nao, kuwepo kwa amani eneo hilo kumewezesha kupunguza kwa wizi wa mifugo na kusuluhisha migogoro ya ardhi.
Mimi naomba hata wasee wengine wale hawajakuja hata hapa, tuwe kitu moja. Mahali tumekuja hapa Kisima, tumekuja kubariki, kwa sababu hata ndio tuna mambo ya culture zetu yote tunakujanga hapa Kisima na tunabariki na tunaenda kufanya maculture.
Kiongozi wa baraza la wazee Samburu, Kanali mstaafu Leagu, amesisitiza kuwepo kwa utangamano kati ya wazee hao, viongozi wa serikali ya kaunti na hata serikali kuu.
So tunaomba wote wale viongozi kutoka wajumbe wa County Assembly, wajumbe wa National Governor na watu wake wote, viongozi wote na hata wale wengine wako nyanja zingine mbalimbali ya serikali, wakuje tuwe kitu moja, kwa sababu hii ndio kitu ambaye itatuletea upendo, itawezesha sisi kumaliza ile mashida zetu, umaskini tuko naye, ukabila iko kati yetu, mambo mingi. Bila kuwa pamoja hatutaweza kumaliza hizo shida.
Leagu alisema kuwa viongozi wanapaswa kufanya kazi kwa pamoja na wazee hao ili kuwezesha kulinda tamaduni za jamii ya Wasamburu. Aisha Saif, Runinga ya Citizen.